Ninaitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Augustino Senga, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Tumekuja hapa pamoja na mambo mengine, lakini kubwa ni hilo ambalo mwenyekiti wa CCM amelisema hapa mwishoni kuhusiana na taharuki ambayo iko hapa kwamba wanaume wakiguswa na baadhi ya watu fulani sehemu zao za siri zinaondoka. Hii imeleta taharuki, imekwenda mbali sana. Na mbaya zaidi ni kwamba sasa akiguswa wananchi wanapata hasira na anapiga kelele, watu wanamshambulia aliyemgusa, kusababisha maumivu makubwa na wengine wamepoteza maisha. Mpaka ninapoongea sasa tayari watu wanne wameshafariki. Watu wanne wameshafariki na tunao wagonjwa zaidi ya wanne bado wako hospitalini. Sababu ni ile ambayo tunasema nyeti zinapotea. Na kumekuwa na maneno pia kwamba serikali haiamini uchawi, kwa hiyo tunachukua sisi kwa sababu nyeti zinapotea basi tunamaliza wenyewe. Tunakamata, tunapeleleza na tunahukumu. Wakati hizo kazi tatu kuna vyombo maalum vilivyopewa kazi hiyo. Kuna polisi na watu wengine, vyombo vya usalama, kuna mahakama. Sasa tumeanza kuichukulia sheria mikononi, na mbaya zaidi, walioripoti kwetu ni wachache sana kuliko watu ambao wamefanyiwa madhara. Na inatokea mtu anapopigwa hawaji tena kwetu. Tukiambia aliyefanyiwa kitendo yuko wapi, watu hawaji. Hii ni hatari sana ndugu zangu, ni hatari sana. Jana kuna bajaji amepigwa hapo kwetu Vwawa, lakini baada ya kufuatilia kumbe walikuwa wanadaiana. Anadaiwa milioni 1, amemsakizia kwamba amemgusa. Watu bila kuuliza ni kuanza kupiga. Yuko hospitali pale kwa sisi, sio kama natania, yuko hospitali Vwawa. Sasa tumefika hapo ndugu zanguni, sheria zipo. Jana nimeongea na vyombo vya habari, leo asubuhi tumeongea tu, bana tushangaa, tunashangaliwa na sio na Tanzania, tuna dunia kwa tunachokifanya. Hebu tuache kuamini vitu ambavyo havina uthibitisho. Na kama mnafikiri hayo yanatokea, tupo, viongozi wa serikali wapo, waleteni hao watu kwetu tupate pa kuanzia. Na ili mtu ashtakiwe na kufanya vitendo vya kishirikina au vya namna hiyo, sheria ipo, sura ya 18 sheria inayokataza kufanya vitendo vya kichawi, lakini kuwe na ushahidi unaoonekana. Sio mtu anasema tu nyeti zimepotea. Au mimi niliowaona wote, sababu nimewaona mimi, zipo. Sasa unasema imepotea, imekwenda wapi? Na anasema imekuwa ndogo, labda tunajua imekuwa ndogo leo, ulikuwa hivyo siku zote. Sio swala la mzaha hili. Mimi naliongea kwa uchungu, sababu kuna watu wamepigwa innocently kabisa. Madaktari tumepeleka watu hospitali, leo tumepeleka watu wanne, daktari wako sawa sawa. Maana sisi tunaona kwa macho ya nyama, tumeona wako sawa sawa, tukasema tusishie hapo, tumewapeleka hospitali, wako sawa. Jamani, tusitafute sababu za kudhuriana bila msingi wowote. Huu mji wetu uko mpakani, ni mji wa kibiashara. Tukianza kufanya mambo haya, hata watu wengine wataogopa sasa kwamba Tunduma si salama. Miaka ya nyuma kulikuwa na uchunaji wa ngozi hapa, ni mkoa wetu huu. Leo kulikuwa mambo ya albino. Sasa leo tunaanza kusema nyeti, dunia inatuonaje? Hebu tuwe wastaarabu katika karne hii. Ikitokea shida tupo. Tumeshachukua hatua, askari wako kwenye doria, mkisikia dalili hizo tuambieni ili madhara yasiendelee. Tungependa na sisi tuongelewe vizuri Tunduma, Songwe kwa ujumla, tuongelewe vizuri, sio kila siku tunaongelewa kwa hasi tu, hasi tu, hasi tu. Si tabia njema, na naamini kwa sababu sisi ni watu wa dini, kwa wetu na makanisa mengi, tuna misikiti, tuna mashehe, tuna viongozi wa kimila. Hebu tukemee jambo hili la kujichukulia sheria mikononi.